Haya mabucha wengi huwa wanaamini kwamba ni mabucha ya serikali, ni mabucha ya watu binafsi. Tumeanza lakini tumetokea changamoto, ndio maana kama tumesubiri kidogo. Hata huko nakosema yameanza, kuna changamoto zake. Wengi walioomba vibali wakapewa walidhani kwamba nyamapori ni kama vile ng'ombe. Unakuwa unasema mimi namtaka huyu hapa, hebu nichinjie huyu. Hapana. Uwindaji wa wanyamapori ni fani na kuna watu wamesomea, wanaitwa professional hunters. Sasa hivi karibuni baada ya kupata ugonjwa wa Corona, watalii wa uwindaji umeshuka sana na upatikanaji wa hilo nyama nao umepungua. Kwa hiyo lazima tuweke njia mwafaka wa kupatikana kwa hizo nyama ili tuweze kutoa leseni nyingi nchi nzima. Na moja kati ya njia, Mheshimiwa hayati Magufuli alisema wananchi waruhusiwe kufuga wanyamapori kwenye mashamba yao. Wengine wanaita ranchi au zoo. Kwa hiyo unakuwa na shamba lako kubwa, labda unachinja wawili, unauza. Ukipata na hii ya uwindaji wa kitalii nazo ile nyama zinafanya nini? Inasaidia. Kwa hiyo bado kama serikali tunasisitiza wananchi tuwe na ranchi za wanyamapori. Na ndio maana katika mipango bora ya matumizi ya ardhi hili nalo lifikiriwe. Lakini tunatatua changamoto hiyo, tunaamini ndani ya mwaka huu mabucha yote nchi nzima yataweza kufanya kazi vizuri sana.
Na zingine za kuindia mtuletee kwenye kabucha ketu pale, atuwe tunakutana huko tunafaidi. Zile nyama hazina chemicals, hazina nini na zina ladha tofauti tofauti. Hiyo nafikiri uamuzi huu nimesikia sehemu zingine umeanza kutekelezwa, lakini sasa hapa ninaona kama vile sijui itakuweje, lakini sisi tumeshaamini katika uhifadhi endelevu na sio usumbufu katika hayo yote.